Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba hubuheri kabisa wa afya, na leo ninayo furaha kubwa kabisa kukukaribisha katika mahojiano maalum na naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar, anaitwa Salum Mwalim. Amewahi kuwa mtangazaji vile vile, na kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba aligombea ubunge wa jimbo la Kinondoni. Kwa hivyo ni moja kati ya wanasiasa vijana kabisa ambao wanakuja vizuri, na kama Mungu akijalia basi watakuwa na ushindani mkubwa sana katika siasa za Tanzania. Tutadumu nayo katika mahojiano haya kwa takribani dakika kadhaa hivi mpaka ambapo tutakwambia bye bye. Karibu sana Gilly Bonny Online TV, mimi naitwa Gilbert Boniface.
Hebu nionyeshe huo mti ambao tunazungumza. Tuko chini ya mti hapa?
Hatuko chini ya tuko ofisini.
Tuko wapi? Hebu nenda hapo kasome kibao kimeandikwa ni ofisi ya nani.
Lakini ofisi wanadai kwamba haina hadhi ya kiasi ambacho pengine mnapata.
Sasa hadhi yani hadhi ni nini? Yani hadhi ni nini?
Yaani walau kuwe na gorofa, kuwe na jumba makao nini.
Ni nini? Sasa hiyo ni mentality tu. Hiyo ni mentality tu ya mtu kwamba
Ile ngoja mheshimiwa kidogo nikatishe. Yaani walau watu wanaposema CHADEMA ni chama kikuu cha upinzani Tanzania.
Sasa hiyo ni mentality. Hivi matajiri wote wanaishi magorofani? Yaani kielelezo cha kuwa na pesa ni gorofa? Yaani kielelezo cha kuwa na pesa kwamba sasa wewe una pesa, ili tukujue wewe una pesa ni gorofa. Kuna mwingine utajiri wake anaishia kwenye kula. Yaani yeye kila siku atakula chakula anachokitaka yeye kizuri, hata kama atakifuata nje ya nchi. Kuna mwingine utajiri wake na thamani ya fedha zake ni gari. Mwingine mavazi. Mwingine kusomesha watoto shule nzuri. Mwingine shopping. Yaani yeye humkuti kufanya shopping Tanzania, atafanya shopping London, atafanya shopping Dubai, atafanya shopping Marekani. Sasa kila mmoja utajiri wa mtu ni nafsi yake. The satisfaction anayoipata ndani ya nafsi yake ni nini? Sasa sio gorofa kwamba siku ukija hapa CHADEMA ukakuta ndo gorofa ndo kielelezo cha kuwa chama kikuu cha upinzani. Mimi sitaki kuamini kwamba ni hilo. Chama cha siasa kinapimwa kwa wingi wa wafuasi, wingi wa wanachama, muundo thabiti na imara wa chama, kwa maana ile organization nzima ya chama. Chama cha siasa kinapimwa namna gani? Kinakuwa na wagombea bora, wazuri, wanaouzika, wanaokubalika na wanaoshinda chaguzi. Chama cha siasa kinapimwa kwa kuwa na sera nzuri zenye kukubalika miongoni mwa jamii, zenye kukidhi matarajio na matumaini ya wale wanaoshiriki kupiga kura, kwamba huyu tukimchagua kwa sera hizi tutashinda maisha yetu, tutashinda ndoto zetu, tutayafikia matumaini yetu. Chama cha siasa kinapimwa kwa kuwa na viongozi bora, wenye sifa, wenye vigezo, wanaokubalika mbele ya jamii. Hiko ndio chama cha siasa. Aliyekuambia chama cha siasa ni gorofa wapi? Sasa niambie lipi tunalopungukiwa CHADEMA? Hatuna wafuasi, hatuna wanachama, hatuna viongozi wenye hadhi na sifa wanaoweza kusimama mbele ya jamii wakaaminika, wakasikilizwa. Hatuna wagombea zinapotokea chaguzi tukawa na gombea wenye sifa na hadhi ya kuuzika. Hatuna sera zinazotoa suluhisho mbadala katika maisha, changamoto za kiuchumi, kijamii na kidemokrasia Tanzania. Hatuna mifumo imara ya organization, kwa maana ya leo unakwenda CHADEMA hukuti viongozi wa matawi, hukuti viongozi wa kata, hukuti viongozi wa majimbo, hukuti viongozi wa wilaya. Hatuna miundo ya mabaraza yaliyo imara, hatuna baraza la wanawake, hatuna baraza la vijana, hatuna baraza la wazee. Ni nini? Hizo ndio component zinazofanya chama kuwa chama bora. Unapokichukua CHADEMA leo kwamba ni chama kikuu cha upinzani, unapokipima dhidi ya wengine ni kwa kuangalia vipimo hivyo na matokeo ya yote haya, ubora na uzuri wa chama, matokeo yake huwa yanapimwa wakati wa uchaguzi. Umevuna nini? Wewe ndio mkubwa, wewe ndio imara, wewe ndio bora. Lakini sio gorofa. Kwamba sasa haya tuchukulie basi hapa. Leo tuna gorofa hapa. Tunajenga gorofa 18, 20 hapa. Ndio makao makuu ya CHADEMA. Halafu tafuta viongozi wa wilaya wapate. Tafuta viongozi wa mikoa wapate. Unakwenda kwenye chaguzi, watu hawajitokezi, hawavutiwi na chama chako kuja kugombea nafasi mbalimbali. Nenda kaangalia viongozi wake wa kitaifa, unawatafuta kwa tochi, huwajui.
Hadhi yao, heshima yao, kukubalika kwao, kuaminika kwao kwenye jamii kukoje? Hivi kweli ndio tutakuwa chama kikuu? Na nyinyi kweli hivi wapinzani wetu hao ndio watasema sasa hiki ndio chama kikuu. Hakina viongozi, hakina sera, hakina chochote, hakina wanachama, lakini kina gorofa. Kwa hiki ndio chama. Chama hakitopimwa kwa kuwa na magorofa. Tuko tayari kukaa hata chini ya mti. Lakini kama ni chama ambacho wafuasi wamekiamini kwa sera zake, kwa falsafa yake, kwa itikadi yake, kwa sera zake, hayo ndio mambo yanayokivuta chama. Lakini sio gorofa. Sio gorofa kabisa. Kukaa kwenye mti, kukaa kwenye nyumba. Leo kuna watu wanasoma chini ya miembe na wanatoka na wanafaulu. Na kuna watu leo wanakaa kwenye vyumba vya madarasa vyenye AC, wanakula vyakula vizuri, wanachukuliwa na magari, hawapigwi na mvua, hawapigwi na jua na wanafeli. Sasa nini maana ya elimu nzuri? Ni kukaa kwenye AC au kupewa material atakayobadilisha mfumo na kuboresha akili zako na kufaulu mwisho wa siku? Mimi nafikiri tuache kuangalia material things. Material things hayamfikishi mtu. Hayamfikishi mtu mbali. Hebu tuangalie vitu ambavyo vinajenga msingi imara wa chama kuitwa chama cha siasa kikubwa kipevu.
Wa Gilly Bonny Online TV, kama ulivyoshuhudia, kijana huyu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni mheshimiwa naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar, anaitwa Salum Mwalim. Ametusaidia kujibu maswali yote ya msingi kwa kina na uelewa wa hali ya juu sana. Kwa hivyo kwa wale ambao mlikuwa na fununu, natumaini ya kwamba mmepata majibu ya kile ambacho mlikuwa mkipata nacho ukakasi. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, asante kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Hakikisha una subscribe, una like na kisha una comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.